Hivi ni kweli? Rapa mkongwe kwenye game ya muziki hapa Bongo, Hamadi Ali aka Madee Schneider, rais wa Manzese. Kila mtu anapenda sana kumiliki vitu vingi. Kuna wengine ambao wanapenda sana kutupia mavazi. Madee anapenda sana kumiliki magari. Gari ya kwanza Madee kumiliki inaitwa Mark II Grand. Hii gari bwana ilikuwa ni gari fulani ambayo ukiosha haitakati.
Gari ya kwanza Madee ananunua ilikuwa gari moja ya hatari sana. Mwenyewe nadhani katika interview zake ashawahi kuhadisia Mark II moja ya hatari. Hiyo gari ita ukiosha vipi ilikuwa ingai mzee. Mimi mwenyewe ile gari nishawahi kuosha sana bro. Ita ukiosha vipi ilikuwa ingai mzee. Ila maisha yalivyo yanaenda yanabadilika, na kwa hatua alipofikia pale jamaa, mimi napenda Mungu amjalie kwa sababu katokea mbali. Kaaso sana Madee, sababu ulikuwezo kamini kama Madee yeye anakuja kuendesha Prado.
Desturi ya Madee kila baada ya miezi mitatu anapenda kumiliki gari jipya. Wewe ukinunua gari lako mzee, hilo ndo mpaka yani lije kupata ajali. Anatamani sana kuja kuwa na uwanja mkubwa ambao atajaza magari zaidi ya 100. Dream yake ni kuja kuwa anauza magari. Kila msanii anajua alipoanzia mziki na paka hapa alipofika mziki umempa mafanikio gani. Goma la Manzese na Pombe Yangu ndizo ambazo zilimweka pazuri sana Madee na zilimpa mkwanja mwingi sana. Pombe Yangu ndio ilompa hela nyingi sana Madee, ilimfanya mchizi apige show. Alikuwa pumziki kila weekend yeye ni show, alikuwa anapigwa milioni 3. Pombe Yangu ya Madee ndio ilomuingizia pesa mingi sana kwenye mziki wake na hawezi kuja kusahau. Jiulize sasa hivi Madee sasa hivi akipiga show hivi, Madee kweli sasa hivi akiitwa kwenye show anapiga show ya milioni 3 au inakuwaje? Maana 2013 Madee Pombe Yangu alikuwa anapiga show na milioni 3 kila show. Vipi amejiwekea hiyo desturi kwamba mimi nilipiga show na nilikuwa nalipwa milioni 3 na sasa hivi natakiwa nipandishiwe sio milioni 3 tena. Tunakumbuka Rayvanny before ajawa Rayvanny alikuwa anaitwa Raymond na alikuwa Tip Top Connection, na Madee ndo alikuwa yupo naye karibu sana kwa sababu alikuwa kwenye lebo moja. Ngoma nyingi za Madee ukizisikiliza kuna sauti sana za Rayvanny kule. Toka amejiunga na lebo ya WCB hatujai kusikia ngoma yoyote ambayo Rayvanny amefanya na Madee, wala hatujai kusikia kwamba Madee ana ngoma na Rayvanny na muda wote anaweza kaachiwa. Eh bwana, Rayvanny, Madee, tunahitaji ngoma hapa nyi wawili. Au mashabiki mnaonaje? Rayvanny na Madee, au Madee amemshirikisha Rayvanny, au Rayvanny kamshirikisha Madee?
Ondoa vipigo kaka yangu, mtunze shemeji.
Hivi ni kweli leo bwana tulitembelea pande za Madee anapotokea Manzese. Madee ana deserve kuitwa rais wa Manzese. Wao wanasemaje? Ni vitu gani ambavyo Madee anatakiwa afanye Manzese? Ni kitu gani cha kijamii ambacho Madee amefanya Manzese? Na hata Madee akistaafu urais wake, watu wakiona kile kitu wanasema da, Madee alifanya kile kitu.
Madee rais wa Manzese kweli, kwa sababu mzaliwa wa Manzese, kakulia Manzese, na mishemishe zake zote Manzese.
Bado mimi sijamkubali, atakuwaje rais?
Sio rais kwa hiyo.
Yule atakuwa sio rais. Kwa wengine labda, kwangu mimi sio rais.
Kwa mtazamo wangu mimi hana faida kwa Manzese. Ila atabaki kwa sababu yeye anatuwakilisha Manzese katika masuala ya muziki. Tunamkubali, tumtwetu kutokea Manzese.
Unapozungumzia urais, sio urais tu from nowhere, hiyo haipogo hivyo. Unaweza kuwa rais jina, lakini kuna wale watu hawajiiti marais lakini wanafanya vitu vya ukweli.
Lakini katika faida tuseme katika jamii au mazingira yote, tuseme kwamba Madee amekuja Manzese amesaidia kitu fulani au amegusa upande fulani kuhusu Manzese. Kwa mimi binafsi sijamuona katika mchango wake huu.
Hamna, Madee mbona amefanya vitu vya Manzese vitu vingi tu.
Vitu gani?
Si kama hivyo kuwainua wasanii vijana wake humu wapo wengi sana mainua.
Madee jina hata kama hajafanya makubwa, lakini heshima yake na jina lake bado liko pale pale.
Urais ni kweli rais. Urais wake umebezi sehemu gani? Kwenye mziki kweli inawezekana kweli kabezi, lakini kwenye kusaidia watu wanawasaidiaje?
Ndio maana leo utaenda sehemu nyingine mtu bwana Madee unamwonaje, atamdisi tu. Yaani anamdisi kwa sera zake moyoni kwamba this my brother, labda kwamba wadogo zake haipo nao karibu kama zamani.
Hajafanyia chochote Manzese yake.
Kaitambulisha kwenye ramani ya mziki.
Lakini sio rais sasa. Sisi hatumtaki kuwa rais wa Manzese au hatumkubali.
Madee anasaidia, ambao wanasema Madee asaidie kitu chochote kwenye jamii ni wao ndio wanaongea, lakini Madee anasaidia kitu kizuri kwenye jamii. Naona Manzese inajulikana kwa ajili ya Madee. Anafanya mziki mzuri, kizazi ambacho kimekuja mpaka watu wanakomaa. Kina Nay wamekuja sawa, na Nay mwenyewe ni mtu wa hapa hapa Manzese ni sawa, lakini Nay kaja kabla ya Madee, ndio maana tunamuita rais wa Manzese.
Anaweza kawa rais Kwa watu ambao wanawasaidia. Unajua urais sio tu urais kwamba wa Manzese kwa lipi, labda nikuulize hata wewe mwenzangu.
Sasa yeye anasema ni rais wa Manzese. Sasa mimi ndo niwaulize nyie watu wa Manzese.
Urais wake mimi sijauona, labda sijui wenzangu. Mimi urais wake sijauona kwa upande wangu mimi.
Madee we kumfuata kuomba msaada anakusaidia. Ni vitu ambavyo namkubali, ni mtu ambaye anamsikiliza kila mtu. Anaga ile dharau yani kama kupotezea mtu mwingine unaweza kumfuata ukamuelezea, achana na mimi sio nini. Sasa Madee anaga hizo kama hivyo. Ukienda pale kibusara na kusikiliza, kama ana uwezo wa kukusaidia atakusaidia, kama hana uwezo atakupa hata ushauri.
Punguza mikwala, we mtoto wa Ilala, achanganya vuta sigara, gemu shaitawala, nasemaje mwana nyamala.
Kwa swala la muziki ni kweli anaweza kawa rais, kwa sababu sijajua kama kuna msanii mwingine kwa Manzese hii hapa. Ni rais kweli kwa sababu anaimba.
Kama anatusikia na kama anaelewa, arudi nyumbani, afu aitengeneze nyumbani kwake, afu ndo aendelee na kazi.
Ikifika hizo watu wengineo, kuna watu wengineo ambao mjui Madee wanajua sababu anapenda na ndinga hapa, unajua wanajua huyu 1 2 3, unajua wanaanza kumzungumzia vitu vibaya, lakini Madee kuna vitu vinginevyo huku kuna sehemu zake anakaa huko anajua wenyewe akitaka kafika leo kesho.
Alingati, halina meno, alingati, alingati, halina meno, alingati.
Afanye vitu vile ambavyo wananchi wanavipenda, imradi jina liendelee kukua, kwa sababu akisaidia wananchi na jina litaendelea kukua. Lakini yeye tunamjua kama rais wa Manzese kwa sababu ndo mwanzilishi wa nyimbo hapa Manzese. Kwa hiyo asaidie tu watu kama wananchi tunavyotaka.
Kuna vitu ambavyo wanavifanya ambavyo hatuvijui, ambavyo vinasaidia sana Manzese au Tip Top, umeona. Vipo ambavyo vifanya, lakini mimi siwezi amini kama hamna kitu ambacho hajakifanya kupitia Manzese, kwa sababu ni sehemu aliyotokea, umeona. Kwa hiyo kuacha hivi hivi na kuwa sio vizuri. Mimi siwezi jua, lakini kiukweli kuna vitu fulani ambavyo anavifanya. Huwezi jua. Kwa hiyo mimi na wewe hatujui, kwa sababu mara nyingi hatutembei naye, huwezi jua kuna vitu anavifanya, labda anatoa misaada kwenye zahanati, anatoa misaada wapi huko, hatuwezi jua. Ni vitu labda mwenyewe hapendi kuviweka tu kwenye kuu ya watu, hapendi kujinani imetoa fulani kama watu wengine wanavyofanya.
Unajua muziki bila watu, muziki sio kitu. Muziki unataka watu. Na kwa sababu yeye ametokea Manzese na Manzese ndio sehemu yake, basi inabidi kwamba yeye awe pamoja na watu wa Manzese. Maana unakuja kwenye vijiwe kama hivi, vipi jamani, poa jamaa, kuna changamoto gani hapa? Maana anapata mawaidha. Inawezekana kuna siku pengine anaweza akatunga hata muziki. Yaani akatumia kwamba zile changamoto zetu akaitungia kitu fulani hivi, ikawa wakilishi mmojawapo katika viongozi wetu, kama rais sasa hivi anavyohitaji kwamba vijana no, tujitume. Maana na yeye anaweza akatumia nafasi hiyo hiyo akaja kwenye mapikipiki akaorganize vijana, unaona bwana. Basi akatoa kitu fulani hivi, hata mheshimiwa rais kule siku akakaa akasema da, Manzese pana watu pale wana changamoto 1 2 3 kwa kupitia muziki huo. Maana Magufuli muziki anaupenda na anausikiliza. Unaona bwana, akapata changamoto kupitia muziki huo huo. Unaona bwana, basi siku fresh tukasema da, Madee bwana alikuja siku moja aliongea na watu wa pikipiki Tip Top, na mheshimiwa rais kumbe alikaa siku moja aliangalia muziki wa Madee, mwisho wa siku kumbe da, rais kagundua kitu pale Manzese. Na sisi tukakaa tukasema da bwana, Madee bwana akatusaidia bwana, leo hii tumeruhusiwa hata kwenda mjini kwa kutumia muziki wa Madee bwana. Lakini nasema Madee hakuna, akipita juu kwa juu tuta labda akafanya kazi kubwa saluni hapo, akienda kaenda kunyoa kutoka hapo safari. Unaona bwana, na tutasema Madee kutusaidia kitu.
Hamna mtu anaelizika kama maskini. Yaani maskini yeye kitendo cha kushuka tu ukimsalimia mambo poa, shwari, yaani roho nyeupe, da Madee kanisalimie yule. Umeelewa? Lakini mzee bro umepita kioo mzee juu tinted, ya sio babu.
Umenielewa? Mimi sijawahi kumsikia Madee hata katembelea wagonjwa katika ndani ya Tip Top hii au Manzese hii kwa ujumla, kama wasanii wenzake ambao tunawafahamu. Umenielewa bwana? Kwa hiyo Madee kama Madee, hata akipita hapa, hata kushusha kioo tu kusalimia Tip Top au maskani hapa hakuna.
Januari 2017 tarehe 23, Madee ulituambia kuna ngoma ambayo Tip Top Connection na Diamond Platnumz, na hiyo ngoma itatoka muda wote 2017 Januari hiyo. Lakini huu ni mwaka 2019, Tip Top Connection ishakufa, ila ilo hamtakagi kusema, mnasema tu ipo na itaendelea kuwepo. Hatuelewi Tundamani yuko wapi, yani Babutale hatujui naye kama ndo meneja tena wa Tip Top Connection au naye ameshasepaga au limebaki tu jina pale Tip Top Connection.
Studio yenyewe haipo TikTok. Kapeleka Kagera. Umeona bwana?
Alafu watu wanawaambia waje.
Kwa Dani huko.
Madee kundi kalihamisha kutoka hapa kalipeleka Kagera. Sawa, watu wakitoka mkoani wanafikia Tip Top ili kutafuta kundi la Tip Top. Kija hapa tunaelekeza Kagera, wanaenda Kagera. Sasa
Hapana, studio ipo. Studio ipo lakini Hatujajua kwa juzi siku mbili hizi, lakini sisi tunajua studio ipo kwa sababu mara nyingi sasa tunaendaga kwake.
Washikaji wanasema wamehamisha.
Kwa watu wakitoka mikoani huko wanakuja hapa sio wanatusumbua, tukaelekeza ukienda kule Madee hayupo. Kwa hiyo atuelekeze Madee alipo sehemu muhimu, ili hata kama watu wakitoka mikoani kumtafuta Madee au Tunda Mani, sawa, ni rahisi kumpata. Madee alifungua hapo. Madee alifungua hapo studio. Studio yenyewe sika ameachia wapi mpaka sasa hivi hatuelewi. Si unanielewa? Angekuja aseme bwana jamani mimi niko sehemu fulani, sawa. Kama mtu atakayenihitaji kwamba anahitaji masuala ya usanii au sio bwana, mwambie anifuate sehemu fulani, ofisi yangu iko sehemu fulani. Lakini mpaka sasa hizi Madee hatujui alipo.
Kwa hiyo Madee anawaumiza iko kitu kinawakera sana.
Yaani iko kitu kinatokea kwa sababu gani? Watu wanatusumbua. Yaani mtu akitoka mikoani huko nini, akija hapa Tip Top akiulizia Madee haonekani. Ndio rais wa hapa. Kwa hiyo sisi tunachotaka aje hapa kundi alihamishie Tip Top ili watu wakishatoka huko, sawa, Madee ingia kushoto hapa ukulia, kundi liko hapa. Yaani sio mtu yani yeye apate shida akija
Ila kundi si hamna tena la Tip Top.
sawa, hata kama kundi hamna, lakini yeye kama yeye tumjue kwamba yeye yuko wapi, ili watu wakimtaka Madee ili tujue tumuelekeze sehemu fulani ili wakampate Madee kiurahisi.
Kwenye rais wenu hamjui yupo wapi.
Yeye rais wetu hatujui sisi yuko wapi.
Haya mafekeche ya rais wa Manzese, nimeshuka na mizigo toka kwa Pele, njoni tukeshe. Hey, Uncle Lunde au Mami Swaze.
Nitajie wasanii ambao Madee anawasimamia.
Madee yupo Dogo Janja, yupo sijui anaitwa
Kwa hao bado sijawajua. Mwanzoni nilikuwa nasikiaga Janjaro ndo walikuwa yuko naye, lakini nikasikia kang'atuka dogo. Ila kwa sasa hivi sijui mwingine ni nani.
Maarifa, Maarifa. Yule mwingine sijui anaitwa nani, yule mwingine nimesahau jina lake.
Gaza.
Gaza, brother, Gaza.
Janjaro aling'atuka mpaka leo hujui kama karudi au hajarudi.
Sijui kama karudi ama la. Ila hapa nyuma kipindi cha kati walisema amerudi, lakini sina hakika.
Kwa hata Dogo Janja mfuatilie.
Dogo Janja namfuatilia, mbona kama sasa hivi katoa goma jipya tena, si unajua tena.
Niente hiyo. Sasa ile katoa chini ya Tip Top Connection au katoa yupo kivyake?
Sijajua maana sijalifuata kiundani zaidi. Nimelisikiliza tu mtaani yani liko.
Hujafuatilia kwamba yupo chini ya nani?
Kwa sababu bado yule sio fans wangu, siwezi kumfuatilia kivile. Sawa kabisa.
Gaza kwa kuangalia Gaza bado, kwa sababu kuna watu wengine hawamuelewi. Kuna mtu mwingine unaweza kumsimamisha hapa ukamuuliza kuhusu Gaza akawa hamjui Gaza ndo nani. Ila kwa sisi tunaofuatilia muziki namjua Gaza.
Sasa Gaza kweli haeleweki. Gaza haeleweki.
Nasikia kuna msanii ana beef na Madee. Hivi huyu jamaa anaweza flow kama D au ndo kiki kutokana na wasanii? Aya, achana.
Afanye tu kazi kama kazi, unajua tena kila mtu na mashabiki wake. Siwezi kumwambia neno la ubaya au la uzuri kivile kulingana na mtazamo wangu. Mimi afanye kazi tu kama kazi.
Unaona fresh Madee kumuongeza msanii mwingine anaitwa Maarifa huku Gaza bado hajafika kule ambapo alitakiwa afike.
Ni vizuri kwa sababu anatoa nafasi kwa vijana, sababu muziki sasa hivi ajira. Umeona kama kuna mwingine ambaye ana kipaji cha kuimba anahitaji kumuongeza, ni vizuri akamuongeza akawasimamia wakawa wengi, kwa sababu kila kitu brother kinaenda kwa mipango, huwezi jua. Umeona bwana, huwezi jua Mungu kaandika kitu gani. Kwa maana labda Gaza muda wake wa kutoka bado, anabidi asubirie, si kama ilivyokuwa kwa Rayvanny.
Hivi nani?
Namjua nani wewe?
Hivi nani?
Woo! Nani ni nani?
Madee alitembelea sehemu moja inaitwa Budapest, au sio, mji mkuu wa Hungary. Hiyo sehemu kuna sheria, ukiagiza msosi ni lazima umalize. Kama umeagiza wale wako wa ndizi au umeagiza wale wako wa nyama, make sure unamaliza. Sasa ukileta ubitozi, ukaleta usistadu kwamba umekula kibisho alafu ukaacha msosi ukamwaga, unashtakiwa, unafungwa jela miezi 6 au unapigwa fine ya kulisha watu 50 kwa miezi 6, kwa sababu kuna watu wana njaa, alafu unamwagaje msosi, unaleta ubisho. Hivi ni kweli hiyo sheria ingekuwepo Bongo, watu wangapi wangekuwepo wameenda jela? Mimi naitwa Sanya, endelea kuenjoy ndani ya Wasafi TV. Hivi una akili wewe?
Hivi ni kweli?